Vizuri.
Ningepata mtu akushika mkono vizuri, ingelikuwa vizuri kabisa.
Aha. Urudi kule, si ndio?
Ningerudi na mimi pia ningefanya makazi zangu za mashow.
Je, unaamini mazingaombwe ama uchawi upo katika eneo ama kijiji unachoishi? Hii ni hadithi ya kusikitisha ya jamaa huyu. Nimekuwa nikihadithiwa kuhusu maisha yake. Ni jamaa wa kunyumbuka ama kwa lugha rahisi ni jamaa wa acrobats. Inasemekana alishawahi kuizunguka dunia. Hapo wewe unajidai umelitembea jiji, huyu hawezi kuwa ligi yako. Inasemekana pia alikuwa akipanda ndege sawia na vile unavyozipanda daladala ama bodaboda kijijini kwenu. Lakini yote tisa, ghafla mambo yakaja kubadilika. Baada ya kuhadithiwa kisa chake kwa muda mrefu, nilitamani kukutana na jamaa huyo. Hivi imenilazimu kusafiri hadi mkoa wa Pwani ya Kenya, Mombasa, katika kaunti ya Kilifi, eneo la Mtwapa, ili kukutana na jamaa huyu. Kwa majina anafahamika kama Plastic Boy.
Jina lako wanakuitaje vile?
Jina langu wananiita even Plastic Boy, kama vile Plastic Boy yani.
Plastic Boy.
Plastic Boy, kijana wa kunyumbuka.
Ehe. Kijana wa kunyumbuka.
Aliweza kufanya kazi nchi nyingi katika dunia hii akifanya kazi yake ya acrobat.
Kazi nchi gani na gani?
Fanya kazi nchi ya even Ujerumani, kwa even Deutschland, nikaperform in Deutschland, nikawa even Warabuni, nilikuwa Warabuni.
Ujerumani. Ehe. Mhm. Warabuni pia ulikuwa? Nchi gani kule?
Warabuni kulikuwa even China kule pande za Thailand hivi.
Ehe. Ulikuwa Thailand, alafu ukanambia Ujerumani pia ulifika nchi gani?
Ujerumani nilifika even Frankfurt, nikafanya show pia, tukacheza cheza maacrobatic huko,
Ehe, ukafanya show pia pale. Ehe. Mhm. Alafu
tukacheza maacrobatic, tukatoka even Dresden tukaingia Frankfurt, tulipotoka Frankfurt tukaingia Düsseldorf, hivyo hivyo kuperform
mhm. Mhm. Alafu Bangkok kwavyo ulikuwa pia Bangkok.
Bangkok. Ilikuwa Bangkok hapo pia ilikuwa tumepata kazi yetu ya contract ya mwaka mzima,
Mhm. Eh. Mwaka mzima ndani ya Bangkok.
mwaka mzima ndani ya Bangkok.
Baadaye akaamua kurudi nyumbani kwao Kenya kwa likizo fupi. Hapo ndipo chanzo cha maisha ya kilio yalipoanzia.
Ulivyokuja Kenya kikawaje, mbona hukuweza kurudi tena, wenzako wakarudi, wewe ukabaki? Nilisikia kwamba ulisema ya kwamba ulivyokuja Kenya mambo yakafanyika fanyika kule mitaani, watu wakakuchukua ulivyokanyaga, watu wakakuchukua miguu, sijui mambo yakakuharibikia kama uchawi uchawi kule mitaani kwenu.
Ndio hivyo yani.
Ehe, kulikuwa kuna nini? Uchawi.
Ni mambo ndo alivyoniendea, aliniendea kombo yani.
Mhm.
Mambo ndo aliniendea kombo, contact zangu zikapotea potea.
Ehe.
Wenzangu nao pia wakaenda na contact nyingine nyingine, wakachaguliwa na group tofauti tofauti.
Mhm. Mm.
Kuchaguliwa na group tofauti tofauti, mimi nikabakia huku.
Mm.
Huku mawazo mengi yakaniandama, nikabakia hivyo na mimi peke yangu.
Ehe. Sasa hizi changamoto za kimaisha ndo zikakupelekea mpaka
Ziko lakini pia changamoto za kimaisha maisha ndio pia zikanilalia lalia.
saa hizi ndo uko mitaani unaokota okota.
Sasa hivi niko mtaani na
Mm.
Kwa sasa jamaa huyu anaomba wahisani waweze kumsaidia kupata kazi yake.
Vizuri.
ningepata mtu akushika mkono vizuri, ingelikuwa vizuri kabisa.
Ehe. Urudi kule, si ndio?
Ningerudi na mimi pia ningefanya makazi zangu za mashow.